Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibuni tena katika kipindi cha Mbora Wenu, tukiendelea kueleza sifa ambazo kwamba ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambazo zinafikisha mtu katika daraja ya khairia, katika daraja ya ubora. Na katika halaka ya leo ama kipindi cha leo, tutakuwa na sifa ile ambayo kwamba imethubutu katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Abu Abdurrahman As-Sulami radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita kuwa ule ubora unapatikana pindi unapokuwa umejinufaisha wewe na ukanufaisha na mwingine. Kwa hivyo hakutoshelezeka kwa kujinufaisha yeye mwenyewe kwa kujifundisha Al-Qur'an Al-Karim, bali manfaa yakatoka yakaenda kwa wengine na yeye vile vile akafundisha. Hadithi hii kama tulivyosema imepokewa na Al-Imam Al-Bukhari na rawi wake ni sahaba huyu mtukufu Abu Abdurrahman As-Sulami radhiyallahu anhu wa arda. Abu Abdurrahman As-Sulami, hadithi kama hii ama maneno kama haya ambayo kwamba anayapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yalikuwa na athari kubwa kwake yeye, na ndio maana kama wanavyotueleza maulama kuwa Abu Abdurrahman As-Sulami alibakia kuifundisha Al-Qur'an Al-Karim miaka 32 baada ya kusikia maneno kama haya mazito kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maadamu yeye ashajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakutosheka kubaki nayo peke yake. Baada ya kujua fadhila yake na kutaka kufika daraja ya ubora na kutaka kufika daraja ya khairia, akawa na yeye anafundisha wengine miaka 32. Sayyiduna Abdurrahman Sulami akabaki kufundisha wengine Al-Qur'an Al-Karim. Swali linapokuja, mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadithi kama hii tunapoisikia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tunaposikia hadithi kama hii inakuwa na athari gani katika nyoyo zetu? Je, inatupa himma ya kujifundisha kwanza Qur'ani kama hatujui? Na kama tunaijua, je, inatupa himma ya kuwafundisha wengine? Kwa yule ambaye kwamba anafuatilia sera ya masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mabwana wakubwa waliotangulia, anaona namna gani hadithi kama hii ilikuwa na athari kwao. Na ukisoma moja katika vitabu adhimu vinavyozungumzia wasomaji Qur'ani na wenye kusomesha, kitabu cha al-Imam Adh-Dhahabi, Ma'rifatul Qurra al-Kibar ala at-Tabaqati wal-A'sar, kitabu ambacho kwamba kimeeleza habari kubwa kubwa za mabwana hawa ambao kwamba walikuwa wakisoma na kusomesha Al-Qur'an Al-Karim radhiyallahu anhum wa ardahum. Anataja al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake kama hichi, akipokea kutoka kwa mmoja katika tabiina waliona masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, asema nimemwona Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, asema nilimuona Abu Darda katika Jami' Dimashq, katika msikiti mkubwa wa Dimashq. Asema nimemuona akiwasomesha Qur'ani watu 1600, sio watu 16 wala 160, watu 1600. Na kila watu 10 alikuwa akiwaekea mwalimu mwenye kuwafuatilia na kuwasomesha. Yani kulikuwa na halaka za kufundisha Qur'ani 160 ndani ya Jami' al-Umawi. Huyu ni sahaba mmoja tu amejitolea kuwafundisha wote hawa watu 1600, na yeye kwa lugha ya sasa tunaweza kusema alikuwa ndio mudiri wa halaka kama ile katika Jama ya Dimashq. Alikuwa ndio kiongozi anayeziendesha halaka kama zile za kufundisha Al-Qur'an Al-Karim.
Hii ndio ilikuwa athari ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukiendelea kumsoma al-Imam al-Dhahabi katika kitabu chake hicho hicho Ma'rifatul Qurra al-Kibar ala Tabaqati wal A'sar, akitaja pia Sheikh au al-Imam Bakkar bin Ahmad bin Bakkar, moja katika maulama wakubwa ambao kwamba walitumia umri wao wote katika kuifundisha Al-Qur'an al-Karim, katika kufundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 60 amekaa al-Imam Bakkar anawafundisha watu Al-Qur'an al-Karim. Kama tunavyojua, kufundisha sio kazi ndogo, kufundisha ina dharubu yake, na haswa inapokuwa mtu hajui kuitamka kabisa, unaanza naye zero kabisa, na haswa inapokuwa unayemfundisha ni mtoto, na tunajua harakati za watoto na utukutu wao, hawana utulivu. Lakini miaka 60 mtu akakaa. Leo mtoto wako mmoja wawili unashindwa kuwavumilia nyumbani, ukikaa nao kidogo ushawachoka. Vipi miaka 60 mtu anakaa anawafundisha watu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, mtu kama huyu hastahiki kufika daraja ya khairia, kuwa ndio mbora wenu? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama hivyo katubainishia kuwa moja katika sifa zinazomfikisha mtu katika daraja ya khairia ni kusoma Qur'ani kisha kuifundisha. Naam, na ubora kama huu anaupata ni kwa sababu kwanza amehimili dhullu taallum, udhalilifu wa kusoma, kwa sababu kusoma nako si kwa raha. Watu wanadhani pengine njia ya kusoma ni njia ambayo kwamba imetandikwa mabusati mekundu, ni njia ambayo kwamba imenyunyizwa mawaridi na maua. La wallah, njia ya kusoma sio njia ya starehe. Njia ya kusoma inataka juhud, njia ya kusoma inataka bidii, njia ya kusoma lazima uwe na njaa ndani yake, wastijaa kama walivyosema maulama. Lazima utapatwa na njaa, kuna wakati utakosa chakula ama utapata chakula kidogo hakutoshi. Njia ya kusoma inakukosa usingizi, lazima uyavumilie haya. Huwezi kupata ilmu ati asubuhi wataka kula hamburger, sijui mchana ule pizza, sijui usiku ule chips and chicken. Hakuna hayo katika njia ya kusoma. Biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali wa man rama al-ula sahira al-layali. Naam, anayetaka kufika daraja za juu lazima kesho usiku. Kwa hivyo wamepata daraja ya khairia kwa sababu kwanza walivumilia udhalilifu wa kusoma. Huku leo unakosa chakula, kesho unapata usingizi kidogo, mara huku shaadhibiwa na mwalimu kwa kusoma makosa. Yote haya mtu akayavumilia mpaka akajua kuisoma Al-Qur'an al-Karim. Kisha asitosheke, akafika daraja ya kuweza kuwasomesha wengine, akawa waallamahu, anawafundisha na wengine kile ambacho kwamba yeye amepata kukijua. Kwa hivyo hawa wamefika daraja ya khairia kwa sababu walivumilia udhalilifu wa kusoma, kisha wakatekeleza haki ya kule kusoma, wakawasomesha wengine. Ikhwata al-imani wal-Islam, hadithi kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni hadithi ambayo kwamba ni am, ni pana, inakusanya mambo mingi. Tusidhani kuwa inabaki peke yake kwa wale ambao kwamba wanaisoma Qur'ani kisha na wakawafundisha wengine. Yani haina maana ni lazima uwe wewe ni mwalimu madrasa unakaa na watoto. La, hadithi hii ni pana zaidi, kila mmoja anaweza kuingia kwa upande wake. Yani tajiri ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa taufiki akaweza kufungua madrasa ya kufundisha watoto Al-Qur'an Al-Karim, anaingia katika hadithi kama hii, waallamahu, na yeye naye amechangia katika kuifundisha ile Al-Qur'an Al-Karim. Vile vile muhsin, yoyote ambaye kwamba ni mtu wa kheri, anajitolea kuwalipa kwa mfano walimu ambao kwamba wanaosomesha watoto Al-Qur'an Al-Karim, na yeye anaingia katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile wale watu ambao kwamba wanajitolea kwa kutoa mina scholarship za masomo, mtu akawa atamsimamia mtoto, kumlipia masomo yake, kumlipia malazi yake, kumlipia kila kitu ambacho kwamba atakihitajia katika masomo yake, pengine vitabu na mengineo, huyu vile vile anaingia katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waallamahu, anapata vile vile khairia na ubora ambao kwamba amewashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama katika hadithi kama hii. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal-islam, kila mmoja kati yetu Anatakikana afanye bidii katika kuhakikisha kuwa anafika katika daraja kama hii ya khairia, ya ubora, kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Uhakikishe umezisoma harufu zake kwa uzuri, unazitoa kwa namna inavyotakikana, sehemu yake, harufu kama zile uzipe haki yake, i'ta'u kullu dhi haqqin haqqa. Harufu kama zile ama aya kama zile za Al-Qur'an Al-Karim ujifundishe penye ahkam zake, wapi utatia idgham, wapi utafanya idhar, wapi utavuta, wapi huvuti, wapi utasimama, wapi ni lazima kusimama, wapi haitakikani kusimama, ni lazima uunganishe. Vile vile alwaqfu walibtida, wapi mimi nitaanza, wapi mimi nitasimama, kwa sababu kuna sehemu nyingine ukisimama unabadilisha maana. Kwa hivyo yote haya pamoja na kujua ahkam, hukumu ambazo kwamba zipo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, yote haya takikana ni katika kujifundisha Al-Qur'an Al-Karim. Yani tusitosheke tukawa tunaisoma Al-Qur'an Al-Karim hadhan kahadhi shahr, tukawa tunaisoma Al-Qur'an Al-Karim kama kasuku, mtu unakariri tu yale maneno bila ya kufahamu maana yake, bila ya kuwa na tadabbur na mazingatio, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametuambia afala yatadabbaruna Al-Qur'an, hivi hawaizingatii hii Al-Qur'an Al-Karim, hawaisomi kwa mazingatio? Na ndio maana tunaona wingi kati yetu wanaisoma Al-Qur'an Al-Karim, lakini Qur'ani kama ile huwa haina athari katika nyoyo zao, kwa sababu hawana mazingatio katika kusoma kule. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, la raaitahu khasha, ungeliona namna litakavyonyenyekea, mutasaddian min khashyati llah. Ikiwa jabali linaweza kunyenyekea, jabali kama lile likawa laini kabisa kwa kuteremshiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunajua tabia ya jabali, tunajua maumbile ya jabali namna lilivyokuwa ni gumu, ni zito, lakini linaweza kunyenyekea kwa kuteremshwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Vipi nyoyo zetu mbona zimekuwa nzito? Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, kisha zikawa nzito, zikawa ngumu nyoyo zao, fahiya kalhijara, zikawa kama mawe, au ashaddu qaswa, ama zikawa na kasawa na ugumu na uzito zaidi kushinda mawe, kwa sababu wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, katika mawe kuna mengine yatoa maji. Ukienda katika milima utapata baadhi ya milima yanatoa maji na ni mawe. Vipi leo mawe yatakuwa ni bora kushinda sisi? Vipi leo majabali na milima yatakuwa ni bora kushinda sisi? Leo mu'min ukawa utasomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zisiwe na athari yoyote katika mwili wako ama katika moyo wako. Kwa hivyo tutatakana tujifundishe Al-Qur'an Al-Karim, tujue hukumu za kuzisoma, tujue makharij za haruf, tujue ahkam ambazo kwamba hukumu ambazo kwamba zinazungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Ikhwata al-iman wal-Islam, kisa ajibu katika visa ambavyo kwamba vimetokea. Mtoto anapelekwa kwenda kusoma Al-Qur'an, mtoto ambaye kwamba alikuwa na himma ya kwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kujua na kuweza kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi wake anamwambia nenda kwa shekhe fulani ukasome. Na hili pia ni moja katika khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, ambayo kwamba ni maana pana kama tulivyoashiria, na wengi wanaingia ndani ya hadithi kama hii. Hata mzazi ambaye kwamba anamtoa mtoto wake kwenda kumfundisha Al-Qur'an Al-Karim anaingia katika hadithi kama hii na kupata ubora kama huu ambao kwamba amubashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtoto kama huyu anatoka anakwenda mpaka kwa shekhe, anamwambia mimi nataka kuhifadhi Al-Qur'an Al-Karim. Shekhe amwambia nenda katafute pauni ya dhahabu. Pauni ya dhahabu ni pesa nyingi, sio pesa kidogo. Mtoto kama yule akamwambia shekhe, wacha kumiliki pauni ya dhahabu, mimi na babangu na babu yangu umri wetu hatujawahi kuona hiyo pauni ya dhahabu. Sisi tunaishi katika hala ya ufukara, ya umaskini, na mimi nina mahaba ya kuhifadhi Al-Qur'an Al-Karim, naomba unihifadhishe Al-Qur'an Al-Karim. Shekhe akamwambia ni mpaka ufanye nililokuambia, nenda katafute pauni ya dhahabu. Mtoto akaanza safari ya kurudi kwao, Ni safari ya takriban siku 3. Akifika njiani, akafika sehemu akawa amepumzika, amelala. Basi amelala akiwa na huzuni ya kukosa kuhifadhishwa Al-Qur'an Al-Karim. Katika usingizi kama ule akamuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayeniona katika ndoto basi hakika ameniona hakika kabisa, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na mimi. Mtoto kama yule akamuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akimwambia, rudi kwa shekhe umwambie akuhifadhishe Al-Qur'an Al-Karim. Mtoto kama yule akaingiwa na wasiwasi, je, nikirudi kwa shekhe ataniamini? Asije akaona namdanganya, namfanyia hila, nasema uongo ili ndio apate kunihifadhisha kwa kuwa sina pauni ya dhahabu. Mtoto kama yule akamwambia Rasulullah, kwa amara gani? Kwa alama gani? Ama nimpe alama gani nitakapofika ili aniswadiki yule shekhe kuwa kweli haya maneno namwambia ni yanatoka kwako Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia kwa alama ya zumaran zumara, mapote mapote. Amwambia mwambie maneno hayo tu, zumaran zumara. Mtoto akatoka akaenda mpaka kwa shekhe, akarudi mjini, akarudi kwa shekhe akamwambia, nimemwota Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akaniambia nirudi kwako unihifadhishe Al-Qur'an Al-Karim, na kwa amara ama alama ya zumaran zumara. Shekhe kama yule aliposikia hiyo alama iliyotajwa zumaran zumara, basi akaathirika, akamrukia yule mtoto, akampiga makamama, akamhag mtoto kama yule, akimbusu kichwa kwa sababu ya maneno kama yale aliyoyatamka. Mtoto akamwambia, ya Sheikh, kabla ya kunihifadhisha Al-Qur'an Al-Karim, naomba nijue siri ya hayo maneno zumaran zumara. Sheikh akamwambia, miaka mingi iliyopita mwanangu, nilimuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, nikamwambia, ya Rasulullah, hawa watu wenye kuhifadhisha Al-Qur'an Al-Karim watakuwa na ujira gani, ama wataingia vipi katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, zumaran zumara, wataingia mapote kwa mapote, yani hatoachwa nyuma kabisa. Anahifadhisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapote kwa mapote. Hivyo yule mtoto alipomtajia zumaran zumara, akakumbuka na yeye ndoto ile ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hii ni kutuonesha jaza kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa wale wenye kuhifadhisha watu Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo sio kazi iliyokuwa ni ndogo, bali ni kazi adhimu ya kuwafundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo kunapatikana kuhifadhika maneno kama yale. Leo wewe unafundisha wanafunzi 100, kila mwanafunzi katika wale akienda kufundisha wengine 100, yani ukija ukitadaraki utapata watu maelfu kwa maelfu wamekijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sababu ulikuwa ni wewe mtu mmoja. Mwangalie Sheikh Ayman As-Suwaid katika channel ya Iqra akifundisha namna ya kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Sheikh Ayman As-Suwaid akijieleza asema, mimi mwanzo nilikuwa natafuta watu wa kusomesha sipati. Asa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanikirimu nikapata hichi kipindi katika channel ya Iqra ya kusomesha Al-Qur'an Al-Karim na namna ya kutamka zile harufu na ahkam zake. Asema basi ilifikia kiwango namna kuwa Mwenyezi Mungu amenifichia siri kubwa katika kipindi kama hichi. Kule nimekosa wanafunzi, lakini asema kipindi kikawa kinafuatilizwa na watu milioni 20 katika huu ulimwengu, bali ni milioni 200 katika huu ulimwengu, mamilioni kwa mamilioni wakawa watastafidi, wakawa watafundishwa Qur'an al-Karim kwa kupitia channel ya Iqra na kwa kupitia yeye Sheikh Ayman As-Suwaid. Watu wangapi watafaidika kwa sababu ya wewe mtu mmoja ambaye kwamba unawafundisha. Kwa hivyo khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, Mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifunza Qur'ani kisha na yeye atafundisha wengine ambao kwamba hawajui, akawa ameshikamana na yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuh, watu wa Qur'ani wenye kushikamana na Qur'ani, wenye kujifundisha Qur'ani, wakaifundisha ile Qur'ani, wakaisoma kwa wingi, wakaifanyia kazi ahkamu, hukumu zilizomo ndani, basi watu kama hawa ndio ahlullah, watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka nini tena baada ya hapo? Kwa wewe ni moja katika watu wa Mwenyezi Mungu, umetegemezwa. Leo mtu anajifakhiri akwambia, mimi bana ni katika vijana wa mheshimiwa fulani, mimi bana ni katika watu wa mtu fulani, katika viongozi wa kawaida tu wa kidunia. Leo mtu anazunguka mitaani anajifakhiri. Vipi leo ukiwa wewe ni katika ahlullah? Tena sio hivyo tu, wa khaswatu, tena ni wale wa karibu kabisa, wale haswa ambao kwamba wanawekwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watazamaji, tukitaka kufika daraja ya khairia, kuwa ni bora wa watu, basi pate hiyo kuwa ni mbora wenu aliyohitaji Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tusome Al-Qur'an Al-Karim na vile vile tuifundishe Al-Qur'an Al-Karim. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Inshallah mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kitakachofuatia, tukiendelea kutaja sifa za khairia, za sifa za mbora wenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu wenye kuisoma Al-Qur'an Al-Karim na kuisomesha na kuifanyia kazi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.